Inakuwaje mwanahabari 254, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Niite Fazul wa Habari 254. Kuna wakati fulani niliuliza swali pale ambapo ERIC OMONDI ama mchekeshaji humu nchini ambaye anajulikana kama ERIC OMONDI atajitosa kwenye ulingo wa siasa na kufika kule Lang'ata na kuwania kiti cha eneo bunge la Lang'ata, itakuwaje? Ikikumbukwa ya kuwa mbunge wa eneo hilo ambaye anajulikana kama Felix Oduor maarufu kama Jalang'o amepigwa tofali na chama cha ODM, na vile vile ukiangalia vizuri unapata kama mchekeshaji ERIC OMONDI amejaribu kukua karibu zaidi na mkewe Raila Odinga ambaye ni kinara wa chama cha ODM. Sasa Jalang'o aliulizwa swali moja na waandishi wa habari, itakuwaje pale ambapo ERIC OMONDI atafika Lang'ata na kuwania kiti hicho cha eneo bunge la Lang'ata? Jalang'o alisema kuwa ERIC OMONDI yu wazi kufika kule na kuwania kiti hicho, kwani kiti cha eneo bunge la Lang'ata ni kiti cha kisiasa na yeyote yule ambaye ana uchu wa kuwania kiti hicho yuko na uwazi wa kufanya hivyo.
ERIC has a chance to come and be the MP of Lang'ata. This is a political post. If he wants to come, I don't know if he's ever announced, the field is open. Tutakutana tu hapa tu kwa ground tu.
Debe.
Yeah, there's nothing much.
Do you feel like you're a traitor to your party?
Traitor having done what?
Working with the closely with the president.
The Constitution gives you the right to associate, the right of speech, the right to... It's in the Constitution. Who is the president of Kenya?
William Samoei Ruto.
All right. Is there a problem by meeting the president? How many other people in the opposition have met the president? Even Baba himself, even Kalonzo himself, all the governors, so many MPs. But when it comes to Jalas, that's when it is a problem. So it can just tell you. Yes.
Okay.
Ni watu tu wa Lang'ata wataamua. Ni kama mimi ni one term.
Kwa hiyo ni habari ambazo tunazifuatilia kwa karibu, na bila shaka tukipata mengi hatutakosa kuwajuza nyinyi kama wanahabari 254, na vile vile usisahau kufika pale YouTube na kusubscribe channel ya Habari 254 na Bonga Boli TV ndio angalau upate taarifa zaidi. Hii ni sauti ya mjomba, niite Fazul wa Habari 254.